Ambia watu wa land wa nini wanirudishie. Usiacha kusema.
Sema wewe umekubali.
Sema umekubali.
Nimekubali kila kitu. Vitu zake zirudishiwe, arudishiwe. Nimesema mtu wa hardware ukiletewa receipt muongee kama ni pesa ama atajenga hiyo nyumba yake.
Harakisha.
Harakisha ama tukunini dawa.
Unaweza mrudisha kwa dawa.
Huyu hata anafaa kushikwa huyu.
Ameenda
Shika eh.
Dawa.
Mtu wa kunini mwenye anakuja ndio mtu wako. Wewe leta huku. Leta huku. Leta huku. Ni hizo.
Acha tuone, acha tuone.
Na ndiye huyu.
Ni huyu.
Na ndiye huyu.
Na mumekula huko kwenu, mumekula mafuru mko nazo.
Mali yangu.
Mumekula mafuru.
Paul amewalisha wote.
These are my properties, eh?
Habari yako?
Hizi naona.
Huyu ni rafiki yake, hata si wa familia. Yeye wanakujonga na yeye.
Rafiki yako?
Huyu ni rafiki yangu ameniambia kuna vitu fulani iko kwa nyumba, ndio nilikuwa nimeenda kumchukulia.
Haya, usionekane kwa kamera mambo yenye kuhusu. Tuko kwa kamera tuna record. Pitia hapo uende hivyo.
Enda ndio mnakulanga nyama naye mkikunywa pombe na huko.
Waende wakule nyama na pombe.
Kijiburudisha na pesa za watu.
Mkinona nona.
Haya, sasa anti haya, nani?
Anajua mpaka bedroom.
Haya, okay. Tulia tu confirm kwanza. Tulia tu confirm before tu release. Tulia tu confirm. Nani confirm hizo vitu zako? Confirm.
Mbona nimeshika nikaanza kusniff kama iko na madawa.
Umezishika ukaanza kusniff. Haya, confirm vitu zako.
Dawa inatoka.
Ama ni dawa inatoka.
Unasema plot ilikuwa Kitengela.
Eh, Kitengela.
Confirm. This is the title.
Yeah, this is the title.
The director umeiona, this is the title.
This one.
Title ndio hii hapa.
At least.
Title the land registration. Iko fiti? Ni plot number ngapi?
Sawa. Mbele.
Area 06 soma plot number. Approximate iko pale na alikuwa ameweka majina yake.
Hawezi kosa kuweka, ndio alikuwa anataka.
Si ndio hii jina yake?
Mary.
Mary.
Mary unaandika kwa vitu zenyewe Mary sijui nani Mwangi.
Mary Kairetu Mwangi.
Mary. Sasa hizi majina tutafanyaje?
Najua hii jina ya pili inamaanisha msichana.
Tena tuko land.
Yaani shosho.
Mary Kairetu Mwangi.
Ah, majina iko hata kwao, yani Eh, ni jina tu.
Hiyo ni jina tu. Jina tu. So plot ndio hii hapa, nini ndio hii hapa. What about this one? Oh, hizi ni zile zenye ulikuwa ukilipia.
Oh, hizi ni zile zenye nimekuwa nikilipia. Eh, ndio unaona?
Yeah.
Msumari si unaona?
Misumari, iron nails, price imeandikwa hiyo ni hizo ndio umekuwa ukilipia.
Hata price imeandikwa ngapi? Simiti. Yeah, hizi.
Simiti.
Sasa naweza enda tu kwa hardware.
So unaweza enda kwa hardware.
Cancel hiyo nini.
Na already hata hardware imeandikwa hapa.
Ni cancel. Ndio hii.
Unaweza enda ucancel.
Unaweza enda ucancel.
Hardware yenyewe iko Kitengela tu, iko mbali na hiyo shamba.
Ilikuwa Kitengela.
Iko like, iko kama mita kama ngapi? Mita 5 hivi.
So
Si mbali.
Si mbali.
So vitu zako zimerudi.
Si mbali.
So kitu hatujaona hapa ni ufunguo ya gari.
Si mbali.
Ni ufunguo ya gari, hiyo tu ndio sina.
Anti, ufunguo ya gari inapatikana aje tukurelease uende?
Atapata.
Atapata aje?
Napata aje? Hiyo ndio swali.
Tumaanisha huyu.
How will I get my car?
Aisha atapiga simu.
Aisha, Harakisha, piga simu gari iletwe hapa.
Sumpatie.
Ama ufunguo iletwe. Only that. So huyu anahitajika hapa.
Eh?
Daktari ndio kusema.
Daktari.
Daktari ndio kusema.
Aje aende kama amepiga vitu zote.
Na sasa daktari, tuko na wasiwasi. Hii plot bado iko kwa jina yake. Kutoa si shida. So aende kwa watu wa land.
Na pesa yangu naona bado.
So wewe uende kwa watu wa land, hata uende na hii video. Enda uonyeshe hii video. Haya, sema watu wa land wa release plot. Sema kutoka kwa Mary Kairetu Mwangi. Eh?
Nimesema vitu zake zote zitarudi.
Ambia watu wa land wa nini wanirudishie. Usiacha kusema.
Sema wewe umekubali.
Sema umekubali.
Nimekubali kila kitu. Vitu zake zirudishiwe, arudishiwe. Nimesema mtu wa hardware ukiletewa receipt muongee kama ni pesa ama atajenga hiyo nyumba yake.
Sawa sawa. So haya, daktari umemalizana naye. Aenda akijikuna ama unamfungua? Oh, umfungue.
Salimia hapo uende.
Akusalimia aende.
Na vile hataki salamu za daktari.
Enda salama.
Aende nyumbani.
Eh, chukua vitu zako uende nyumbani. Kwa sawa.
Amerudisha. Haya,
Atarudisha fahamu.
We, tuwezi kaa hapa bila mtu anajikuna.
Daktari.
Karibia hapa. Nani? Vaa vitu ama tukurudishie dawa. Harakisha utoke hapa. Harakisha.
Harakisha ama tukunini dawa.
Unaweza mrudisha kwa dawa.
Huyu hata anafaa kushikwa huyu.
Ameenda
Shika eh.
Dawa.
Radio tunaelewana. Kuja tuendee mtoto juu sasa nitafanya nini?
Na huyu simuwezi peke yangu. Wewe ulikuwa unaenda wapi? Nani?
Kuja wewe.
Daktari mgani? We uko na mambo zingine hata sielewi. Na ukitaka daktari hajaenda. Kwa nini unataka kutusubua? Sasa ulikuwa umeenda huko kufanya nini?
Mama, si unaniombeanga.
Ndio nauliza, si maneno na maombi, hata hapa hatuongelelei maombi. Ulikuwa unaenda wapi? Ama tulikuwa tunaenda kuombea huko kwa msitu? Ulikuwa umeendea nini? Haki nilizaa nini haki? Eh? Lakini Mungu ni mzuri, utarudi. Umeona?
Mimi
Nitakupeana kwa daktari. Nani unaambia hapana?
Mam, si maombi yako imetosha.
Oh, maombi? Sawa.
Hapa.
Turudi nyumbani.
Wewe.
Na sasa ukuje utulie.
Turudi nyumbani, unatusubua. Eh.
Ama daktari kuna dawa yenye anaweza Ama alale vile alikuwa amelala awali.
Daktari akuzime hapa saa hii. Ndio. Simama hapa tumalizane hii mambo.
Simama hapa.
Oh.
Daktari hana maneno na wewe.
Simama hapa.
Daktari hana mambo na wewe.
Yesu, nataka nisimame mbele yako.
Simama hapa.
Kuja usimame hapa.
Hapa.
Kuja usimame hapa, Ray, rudi hapa.
Kando ya mamako.
Na nilikwambia maneno ya kuongeleshanga wanaume hivyo uache. Unasikia?
Sawa mama, mimi niko sawa hadi mimi sitaongelesha.
Haya, nani ongeleshwa?
We.
Na uongeleshe mambo vizuri hapa. Malizana na daktari, mimi nikuje nimalize.
Daktari. Nashukuru. Nashukuru tena zaidi kwa siku ya leo. Umenisaidia. Sema ni asante. Na pia hii imekuwa tu funzo. Imekuwa funzo kwa watu kama yeye na wengine ambao wako huko nje. Usikuwe na tabia kama hii. Hiyo ndio kenye naweza taka kusema. Na mama, kama mama mzazi pia, julia huko, ukijulia mtoto wako hali, kuwa unajua vile anaendelea Na unamuombea pia.
Unamuombea pia.
Unamuombea each and every day. Juu mambo kama haya ya ushetani siwezi kumfuata. I wish ningekuwa na mama, but unfortunately sina, lakini najua mimi naaminianga Mwenyezi Mungu na Mungu atanilinda. And nakushukuru daktari. Tena nashukuru.
Sawa.
Niko na swali. Nikitoka hapo una hakika huyo mama atanifuata?
Si daktari, si tumefunguliwa.
Hiyo ingine utakuja tuongee nyuma.
Utakuja tuongee.
Yeah.
Na mimi je, daktari?
Sawa sawa.
Mtakuja wote tuongee, haina shida.
Sawa, sawa basi.
Nashukuru.
Tutajua na msichana wenu mama utakuja na yeye.
Asante. Nashukuru. Mama. Nashukuru pia.
Asante.
Asante sana.
Mali yako yote umepata?
Nimerudi, nimefurahia.
Ni gari tu ung'ang'ane.
Na ni gari tu. Itakuja na subiri ikuje, itakuja tu.
Tumeshukuru Mungu kwa mali juu ndio ilikuwa inatusumbua. Hiyo ni pesa yako, hiyo ni jasho yako.
Yeah. Na vile nilikuwa nimekuahidi mam hapo awali. Nitatimiza.
Nitashukuru.
Tutapatana, nitatimiza.
Nitashukuru.
Sawa?
Nitashukuru.
Na bado tuko marafiki, bado mimi ni kijana.
Hatutakuwa maadui.
Mimi
Mimi na wewe tutaongea tu.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Bado mimi ni kijana wako.
Mtembee nyumbani, nikuwe kama mzazi kabisa.
Nitatembea Lakini unajua mimi na msichana wako tumemalizana naye hivyo.
Hiyo imeisha, lakini bado urafiki idumu.
Urafiki iko.
Msikose kukuja nyumbani.
Nyumbani tutakutembelea mama.
Hata yeye atabadilika vile ameona anti yake vile mambo imeenda, atabadilika, atakuwa msichana mzuri.
Poleni sana. Vile tu mmeona haikuwa mimi. Haikuwa mimi, poleni. Na naomba tu mnisamehe.
Anaongea saa hii na bado atabadilika. Mpaka daktari amfungue ndio sasa ndio.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Mimi siwezi amini ukiwa sawa.
Kidogo ako mzuri.
Unashinda ukibadilika badilika.
Anabadilika badilika. Huyo ako Unaona saa hii anti yake alikuwa na nini hapo, unaona alikuwa anamtetea.
Siko sawa.
Sasa amemfuata.
Hadi ulikuwa umemfuata. Ulikuwa hata kwenda naye.
Si daktari, tunataka tu wewe wenyewe utusaidie sana ndio hadi sisi tujiendeleze.
Hata sisi pia.
Tulikuwa tumefungwa. At least sasa tuweze kuona huko mbele.
Tuendelee na maisha.
Ukimaliza wewe ndio unaniomba msamaha.
Ndio, tuendelee na maisha. Tatu, nashukuru.
Umefanya kazi mzuri though.
Mimi sijaiamini.
Joy, unataka aje?
Sijawahi amini daktari wa kienyeji, lakini leo nimeamini.
Juu sasa unaomba msamaha. Unaona utaenda wapi ama maisha yako itakuwa aje juu sasa utatoka mikononi ya anti yako utaenda kuishi wapi?
Atajua aje.
Ama unataka aje?
Lakini mimi naona
Hmm? Unataka aje?
Huyu mama unaenda na yeye, tumemalizana na yeye sasa, uende na yeye, haina shida.
Hapana.
Kwa nini?
Sasa hawezi kujibu kwa sababu sasa amefungwa.
Unajua lazima ataomba msamaha.
Atakuomba.
Ataomba msamaha Joy.
Daktari, niko na swali lingine kabla nimalize. Hizi vitu kama hii jina hii ya shamba tabadilishwa aje?
Yeah, haina shida.
Ah.
Kubadilishwa wewe utaenda tu kwa land. I think mwanzo nilikwambia tutaongea after pale, so kila kitu itakuwa sawa I think.
Sawa.
Tukimalizia vile tumeongea mwanzo.
Ni sawa.
Nikuje. I think kwa tumeongea ndio nikakuja.
Ni sawa.
Tutamalizia. So lazima tumalizie kwa kamera.
Ni sawa.
Juu hata pia mimi kuna mahali napitia. So hivyo si vitu vyako zitabatilishwa tu itakuwa sawa.
Ni sawa. Asante.
Lakini tukimaliza hapa tunaita tunakaa mahali tuongee mara kitu moja mbili.
Sisi tufungulie. Mimi nataka sana sana nifunguliwe mimi.
Ni kila mtu. Ni kila mtu, hata huyu msichana wangu.
Na
Kama tutaongea tuone tutakuwa aje, tufanye nini.
Lakini Lakini pia sisi tumejifunza lesson kutokana na hii
Tutajua sasa.
Yeah.
kwamba si kila mtu wa kuaminika.
Ni ukweli.
Si kila mtu kwa na sisi tunasemanga chiamini tu wewe mwenyewe.
Ni ukweli.
Hivyo ndo tumeona hii.
Na pia kwa familia upendwi na kila mtu.
Wewe na wewe.
Upendwi
Upendwi na kila mtu. Kama huyu ni sister, imagine.
Shangazi anafanyia hivi Anafanyia hivi ni wake.
Ni sister in law.
Hadi mimi nishaanza kujikuna.
Hiyo ni damu yake. Hiyo ni damu yake, si ati
Tumeanza kujikuna.
Nani ni damu yake.
Nimeanza
Sasa mtu wa nje kama sisi tunaishi na
Oh, imekushika hiyo ya Ya anti yako?
Amesema ameanza kujikuna. Unaona kuna mchezo.
Imekushika?
Huko nje kama
Ajielewi, ni vile tu daktari umesema ajielewi.
Kama kwa akili yako sawa ama kumpeleka
Ajielewi. Hayuko sawa.
Haya, ni sawa basi. Ya mwisho.
Juu hadi mimi naona yeye ni danger kwa mtoto.
Ya mwisho.
Daktari, ni kweli mimi siko sawa.
Ya mwisho.
Aki.
Niko na vitu mbili ya mwisho. Kwanza ni kuambia vijana wenzangu huku nje. Ukipata mtu chunguza ni nani, anatoka wapi, watu wakao wako na karakta gani, vile wana behave hivyo, jua mtu kwa undani before usikuwe na haraka ya kumweka kwa ndoa.
Kwa familia yake.
Ujisahau.
Jitengeneze kwanza.
Kwanza kama huyu msichana umjue, umjue kabla umweke kwa wapi?
Kwa roho,
Umweke kwa ndoa. Usikuwe na haraka kama mimi. Mimi nilikuwa na haraka lakini pia naweza, ndio maana nikaanguka kwa mtego huo, lakini Mungu ni nani? Mungu akaniokoa. Swali ya mwisho daktari. Huyu mtoto
Oh, mtoto ndo mimi niko stress na yeye.
huyo mtoto tafanya aje?
Huyo mtoto vile mama amesema kuna vile inafaa atengenezwe. Sasa hapo ndio familia itajua. Mimi hapo hiyo ni ya familia.
Juu mimi nakwambia tunaishi hospitali na huyo mtoto, so nafaa tupate solution yake.
Solution tukitoka hapa tutakuwa tumepata solution. Tukitoka hapa tukitoka hapa tumepata solution kila kitu.
Hata ya huyo mtoto na ya huyu msichana pia.
Yeah. Itakuwa sawa.
Juu hawezi rudi nyumbani kwangu hivyo tena aanze kunisumbua.
Sasa unaenda na yeye Sasa unaenda akiwa sawa, hata wewe ukiwa sawa.
Amenisumbua ya kutosha.
Basi. Daktari.
Kutoka hapa itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. So mtoto after pale mtakaa mjue mtafanya na nini mtoto, familia sasa.
Hapo hakuna mambo ya daktari.
Mimi hapo si huko. Familia mtakaa mjue mtoto atafanya nini, aishi na nyinyi hapana. Bora akuwe sawa yani.
Lakini ulisema ya kanisa inaweza kuwa afadhali. Ndio sisi ni watu wa kanisa.
Itakuwa sawa. Kama dibao aombewe. Hiyo ni makosa lakini mzee alishatoka. So hiyo ni damu ya familia.
Ni damu.
Na ni mtoto ni very innocent,
Ajui. Ajui.
Ni sawa basi. Ni sawa basi. Acha niite kitu. Kitu. Tumemaliza and daktari amenieleza kenye nitafanya na amenihakikishia kila kitu itakuwa poa. Baada ya hapa akaniambia huyu mama atanifuata and gari yangu pia na nitaipata. Nisikuwe na wasiwasi. So mimi nataka kukushukuru. Ndio. I want to thank you very much kwa nimepata mali yangu.
Yeah.
I wanted to thank you very much. Hiyo tu.
Okay, for what happened? Uko na kitu ya kuongea na Paul? For what happened?
Nimetoka tu kumwomba msamaha. Kwa ameona haikuwa mimi.
And I wish you all the very best. Kitafuta mtu mwingine, pate mtu mpoa mwenye mtaelewana, mwenye mtakuwa tu honest with each other. Haikuwa kupenda kwangu vile nilikuwa.
So sasa una feelings zake ama ukuwa hata nazo?
Niko na mtu mwingine, huyo ndo napenda.
Na mtu akiona hii,
Na huyu mtu akiona hii video
ataelewa tu. Naomba tu Mungu ataelewa.
Sunipe tu simu yake niongee naye.
Ah, kitu mimi nikuingiza kwa vitu zangu tena, wewe unacheza.
Kuongea na yeye haina shida. Ama ni aje Mr. Ray?
Ama pia Ama pia najua anaweza kuwa anatazama hapa ama labda pia yeye
Haina shida. Maybe pia yeye ni victim, pia Anaumia, kuna mtu anaumia mahali.
Na ukitembea tembea hii barabara uchungane na mimi. Mimi napita, tutakutana tu na wewe hapa, tuna mwanaume tu tena hapa.
Ai, hapana.
Si ndio?
Ni hivyo tu, ni hivyo tu.
Tutapatana tu.
Nahama, nitahama.
We hama tu, Kenya ni yetu. Mimi mahali popote.
Nitahama.
Haya, hata nilikuwa hata nilikuwa nimesahau watu wa Kakamega next month we are together.
Sikai Kenya,
Naingia Kakamega next month.
Yes.
So watu wa Kakamega nyinyi endeleeni, tunakuja Kakamega. Spendi ku Kakamega tupo ama hatupo? Directors mko sawa? Wamesema tunaingia Kakamega. Uko na kitu ya kuambia huyu?
Ray.
Yes.
Hadi wetu ni kukuomba msamaha. Yeah.
Ni sawa.
And thank you for being there. Your presence ilikuwa ina matter by the way a lot, a lot.
Alikuwa analipa rent. So nyumba mliifunga ama bado ako nayo ya huyu?
Mimi yeye ndio anajua mimi.
Bado uko kwa nyumba?
Bado niko nayo lakini nitahama.
Mimi nachukua tu vitu zangu pia mimi nitoke nirudi kwangu.
Oh, unaenda kuchukua tu vitu zako.
Nitachukua tu vitu zangu na nijitoe.
Mimi hata hiyo kitu yenye nakalia. Mimi nilisema hakuna kitu yote nitaacha.
Sawa. So labda kuna kitu ungependa labda kuongea kwa kamera. The camera is here, unaweza jiongelesha kitu unataka.
So guys, vile mmeona vile sai niko na vile nilikuwa before from the very first nini moment vile tulionana, kuna difference. Kuna difference.
Umenona.
Umenona ama?
Mtoto wangu.
Anyways guys, haikuwa kupenda kwangu vile nilikuwa na react. Hadi mimi najua nikijiona hapo guy tashangaa tu. But ni vizuri at least mtu ukuwa na experience zingine. Nisemange.
Oh, so ni vizuri kukuwa na experience kaa hizi. Hivi ndio unaambia watu.
Ndivyo at least Watu wengine wa learn from us.
Unasikia?
Or from us.
From us.
You.
Okay, from me.
you, Not us. You.
So
And I also kitu ingine ningependa tu kuambia wasichana kindly. Okay, si wasichana pekee. Let me start with the children.
Na youth.
Tusikane wazazi wetu. Hata kama hakuna amani home, huyo atabaki kwa mzazi. Kama sio mamako na kama sio babako ungekuwa hapa.
Na usimpangie kifo kama huyu.
Okay. Mam. Okay, umemaliza?
Sijamaliza.
Oh, malizia.
Alafu tukitu hata kama amenitesa but at least amefanya nijue ukweli.
Na wewe unafurahia na unajua mama amesema hatuendi naye.
Mimi mna mambo yetu. Mamsi, mimi nitamsamehe.
Unataka uende umuue.
Atanisamehea tu. Nimesikia nimeanguka hapa. Mmeniambia nimeanguka hapa. Anyways, thank you to Kito na hawa na daktari.
Daktari, labda kuna kitu ya kumalizia. Juu mama amesema anataka kuongea na wewe. Labda kuna kitu ya kumalizia. Kwa sababu
Mimi nikienda sema watu kuleni haki yenu, wacha kukimbilia vitu sio zenu, wacha kutumia watoto wengine kupata mali sio halali. Mtu afanye kazi, usitarajie kutoa kwa mwingine utashiriki nayo. Jua kwamba ukitesa mtoto wa mtu, jua nao umesahau kuna watoto wako. Hao watoto wako wanapepa ile damu wao wanalia. So usione ati utafanikiwa, lakini huko mbele utafanikiwa, utakuwa unaharibu familia yako. So kula kitu yenye halali umetoa jasho yako, usikule kitu ya haramu. Yeah, hivyo tu.
Asante. I think kila kitu kwa fiti, kitu hatuna tu hapa ni ufunguo ya gari, lakini imeendewa.
Funguo ya gari inaletwa. So whichever time manze you have been watching at Kituo Smart KE TV. Mama amesema anataka kuongea na msichana, tuone wataongea na kitu namna gani ama wataongea nini. I think nyinyi wawili mko tu sawa, si ndio?
Kwa sawa, tumeshukuru.
Hebu salimianeni kwanza bro. Salimianeni. Ama utaki kusalimia mwenzako?
Mimi sina ubaya naye, ni after all nimeelewa kila kitu venye ilikuwa. Ni small misunderstanding lakini kila kitu sasa iko clear.
Aya, na ukipata mtu salimia wewe anasema. Na mkipata mtu wengine mniite. Usipate girlfriend umuingize kwa nyumba kama hujaniita. Usipate
Sasa kwanza nataka niende nitulie kwanza.
Tulia. But ile siku utapata unaniita unaniambia kitu, niangalilie huyu. Mimi naangalia.
Mimi saa hii kudate.
Naangalia.
Sasa lakini sasa hii niko nita focus tu kwa Ray kwanza.
Kwa Ray kwanza.
Nikue kwanza.
Kwa kwanza. Kwa kwanza.
Mimi kwa Paul peke yake.
Okay, my people. Sina lingine nimesema thank you. Tuko na vita hapa, vita hazijaisha. Tukutane next part ya mama na huyu. Kunasikia kuna vita zenye ziko na vita. Mama umesema vita hazijaisha.
Hazijaisha.
Mwendo hajaumaliza.
Bado.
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 Umesikiza mwendo hujaumaliza? Lakini mimi nimesema asante, umeniambia unakimbia Namanga. Safari ya Namanga ikuwe mzuri na mimi nakutakia kila la heri. Wewe fika Namanga, salimia watu wa Namanga. Waambie nakuja Namanga pia mimi. Very
Mimi nilikaa.
Daktari, ungefanya huyu mtoto kitu.
Huyu mtoto nimekwambia bado kuna kitu kidogo.
Kuna kitu. But daktari, kuna dawa zenye tutaongea wa.
Nilikuwa nimwambia wataniona baadaye.
Oh, tutaongea na mama baadaye.
Sasa mimi niishie.
Asante.
Mtaona. So, asante Asante, tupatane tu.
Asante daktari.
My people, we say thank you. Let's meet next time. Bye bye.